J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, pia nilikuwa natamani kufahamu utofauti mkubwa sana wa kocha Sead Ramovic pamoja na Hamdi Miloud ambaye kwa sasa ndiye ameshikilia Young Africans. Ikumbuke kwamba Yanga msimu huu wa 2024-25 wametumia makocha wawili kwenye NBC, Gamondi, Sead pamoja na Miloud. Pengine natamani kufahamu kwa makocha hawa wawili ambao wamefundisha Young Africans kwa muda mrefu kidogo, utofauti wao upoje?
Aha, unamaanisha Miloud kulinganisha na waliomtangulia ambao ni Ramovic Sead pamoja na Miguel Gamondi. Kwa ujumla tu Yanga management yao chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na viongozi wengine ndani ya Yanga. Katika eneo ambalo wanaonekana hivi karibuni wamekuwa makini sana ni pindi wanapokwenda sokoni kutafuta kocha, mwalimu. Wanamleta mwalimu, jambo la kwanza wanazingatia falsafa ya uchezaji ya mwalimu husika. Sasa ukiangalia vizuri Miguel Gamondi, aina yake ya kucheza, mfumo wake kwa ujumla ilikuwa mfumo mama, ni baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, yani 4-2-3-1. Sawa. Ananyumbulika, wakati mwingine anatumia 4-4-2, anatumia 3-4-3, inategemea 3-5-2, lakini mfumo mama ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Ni ule ule ambao alikuwa anatumia Nasreddine Nabi. Kwa hiyo Yanga walipomfuata Gamondi walizingatia hili ili mwisho wa siku wasipoteze kile ambacho tayari wanacho mkononi wakati wa Nabi. Asije akaingia kocha mpya akawavuruga wachezaji katika mfumo mama wa kucheza. Kwa hiyo Yanga walipokwenda sokoni wakamleta Gamondi ambaye mfumo wake wa kucheza unafanana na nani? Na Nasreddine Nabi. Gamondi alichoongeza ni kasi, speed. Lakini alipoondoka Gamondi, walipomleta Sead Ramovic wakazingatia hilo pia. Ramovic alipotua Yanga, mfumo wake mama ni huu huu, baada ya golikipa ni 4-2-3-1, naye akazidisha kasi na hasa kutoka katikati ya mstari wa uwanja. Yanga wakicheza mpira, wakifika eneo la kati ya mstari wa uwanja, yeyote anayeupata mpira wakati wanakwenda wana progress kutoka kati kwenda langoni kwa mpinzani, kasi inakuwa maradufu, na ndio falsafa. Kwa hiyo hapo utakuta wanabadilika, wanakuwa viberenge, hasa wale wa pembeni. Ukienda kwa Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Faridi Musa, Clement Mzize Walidi, yeyote yule, mpaka na viungo wao wanapopanda, kwa maana ya Mudathir Yahya Abbas ambaye ni box to box, namtaja kama mfano. Hivi sasa kuna kina Duke Abuya, wote ndo staili yao. Mabeki wao wa pembeni wanapanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja kwa ajili ya kuwa kama playmakers, kama wachezeshaji kwenye timu inaposhambulia. Huu ni mtindo ambao wa Ramovic ikazaa ile na kitu wenyewe wakawa wanasema kwa ujumla kupitia idara ya habari na mawasiliano kwa umma kwa Ally Kamwe, gusa achia, twende kwao, ambayo kimsingi ina discourage pass za kwenda pembeni, sideway passes, kushoto kulia nyuma. Badala yake mipira iwe direct kwenda mbele, lakini kwa pasi, sio tu buu babuba, no. Lakini akatoka Ramovic ambaye alikuwa na mwendo mzuri sana, akaingia Hamdi Miloud. Miloud hakuna kikubwa alichobadilisha katika falsafa ya Yanga, kwa sababu hata Yanga wakati wanamfuata wanajua yeye anaweza akapita mule mule. Msingi wake tangu Nabi, tangu Miguel Gamondi, tangu Ramovic, Hamdi Miloud, msingi mama wa kucheza ni 4-2-3-1 ambayo inaweza ikanyumbulika kama nilivyotoka kueleza awali, kulingana na mpinzani anaenda kukutana naye, kulingana na mpango kazi wa mechi. Lakini mfumo mama ni 4-2-3-1. Miloud alichokifanya cha ziada, alichoongeza kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na watangulizi wake, ni eneo moja ambalo kwenye namba linathibitisha kwamba ameimarika sana. Eneo hili ni lipi? Ni juu ya kwenye final third, eneo la mwisho. Ni wakati gani mchezaji wa Yanga awe mshambuliaji kinara, awe winga aliyeingia ndani ame cut in, awe beki wa pembeni aliye underlap, kwa maana anapanda alafu aingie ndani kuwa kama supportive striker, kama mshambuliaji msaidizi nyuma mshambuliaji kinara, awe kiungo pale kati, kwa maana kina Mudathir pale wanapopanda, hata kiungo mkabaji akipanda, beki akipanda, yeyote yule kwenye eneo la mwisho. Ni nyakati gani sahihi za kupiga mashuti kujaribu kufunga? Miloud inaelekea eneo hili amelifanyia kazi sana, kwa sababu takwimu zinaonyesha Yanga wameimarika sana kwenye eneo hili katika siku za karibuni tangu Miloud aichukue timu. Yaani hawapigi tu mashuti alimradi kupiga. Yale mashuti tunaita speculative shots. Yaani unapiga una uhakika linafunga, halifungi. Umeshaona?
Kwa hiyo kwa ujumla wake kwenye eneo hili wameimarika sana. Matokeo yake tunajua kwa ujumla wake hivi sasa Yanga ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, imefunga mabao 64 baada ya mechi 25. 64 ni mabao mengi sana kwa sababu kumbuka msimu uliopita wanatoa ubingwa baada ya kucheza mechi 30 walifunga mabao 71. Msimu wa nyuma yake baada ya kucheza mechi 30 wakatoa ubingwa na point 78, yani kabla ya msimu uliopita walikuwa wamefunga mabao 61. Yanga leo hii mechi 25 na mabao 64, matatu zaidi ya msimu kabla ya msimu uliopita. Msimu wa nyuma yake tena, nazungumzia msimu wa 2021-22 chini ya Nabi, Yanga walichukua ubingwa unbeaten, mechi 30 walishinda 22, sare mechi 8, wakafunga mabao 49. Msimu mzima wakatoa ubingwa. Yanga hii imebakiza mechi 5 bado kwenye hesabu za kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, maana wapo watazamaji wako J&R Mtita TV wataoji wale wa Yanga wale. Mechi ya Simba hamna kuhesabu, one hesabu ipi? Hiyo hatuchezi. Lakini nazungumzia kwenye karatasi ya hesabu zile mechi zilizobaki 5. Lakini bado Yanga kwa mechi 25 mabao 64. 21 22 mechi 30 mabao 49. Sio, unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo Yanga imeongezea zaidi kasi kwenye kufunga, lakini inatengeneza nafasi kiasi gani? Mpaka sasa Yanga washapiga mashuti 287 dhidi ya wapinzani katika mechi 25. Kati ya hayo mashuti 168 yamelenga shabaha, ambayo ni shooting accuracy ya asilimia 56. Yaani unalenga shabaha kwa kiasi gani? Lakini sio hilo tu. Pamoja na kwamba mashuti yao zaidi ya asilimia 50 yanalenga shabaha, hivi karibuni wameimarika zaidi katika eneo hilo, hasa kwa wachezaji mmoja mmoja. Ukimwondoa Stephane Aziz Ki ambaye namba zake kwenye upigaji mashuti zilishamsaliti kabla hata Miloud. Matokeo yake jumla ya mashuti aliyopiga Stephane Aziz Ki na mashuti yaliyolenga shabaha unaona kana kwamba hayafiki asilimia 50. Lakini alipokuja Miloud ameimarika zaidi na yeye. Iko hivi, hapa tunapozungumza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Stephane Aziz Ki tayari mashuti aliyopiga ni mashuti 56 ambayo yeye ndo top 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 katika wale wanaofanya majaribio ya kufunga ligi nzima. Kati ya hayo yaliyolenga shabaha ni mashuti 26 ambayo ni shooting accuracy ya chini ya asilimia 50. Amefunga mabao 7, ana assist 7 Stephane Aziz Ki. Lakini baadhi ya wachezaji wameimarika eneo hili. Nitakutajia mfano. Kuna mchezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua. Kuna kipindi alikuwa amepiga mashuti amepiga mashuti 25, 16 yamelenga shabaha, shooting accuracy ya takriban asilimia 64. Lakini tayari mpaka sasa Peodoh Pacome Zouzoua tunajua tayari ameshatoa assist 9, ana mabao 9, kachangia mabao 18. Unaona asilimia, amini shooting accuracy yake imeimarika. Lakini nimetaja tu mfano hao. Lakini chukulia timu yenyewe mechi mbili zilizopita kwa mfano. Walipocheza dhidi ya Coastal Union, unaikumbuka walishinda 1-0. Ile mechi na Coastal Union, Yanga walipiga mashuti 11 mechi nzima. Wamemiliki sana mpira, lakini mashuti waliopiga 11 yaliyolenga shabaha mashuti 9. Yaani 9 katika 11 yamelenga shabaha. Ni zaidi ya asilimia 80 ya shooting accuracy. Hiyo haitoshi. Mechi ya mwisho Yanga amecheza na nani? Unakumbuka vizuri, baada ya Coastal Union.
Baada ya Coastal Union Yanga cheza na Azam
Na Azam. Wakashinda ngapi?
2-1.
2-1. Mechi na Azam, Yanga mechi nzima wamemiliki mpira average kwa wastani, wamemiliki mpira kwa asilimia 54. Mashuti waliopiga 10 mechi nzima. Katika mashuti 10, 9 yamelenga shabaha, ambao ni asilimia 90. Si unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo Yanga wameimarika chini ya Miloud. Eneo kubwa mojawapo naliona ni juu ya wanapofika eneo la mwisho, mashuti wapige namna gani? Marufuku kwa Miloud kujipigia tu shuti. Piga ukiwa na walau kichwani mwako unaamini wewe uko katika nafasi nzuri sana. Yaani ukifika pale mbele, mwenye nafasi nzuri asijaribu kupiga shuti kufunga kama kuna mwenzake yuko kwenye nafasi nzuri sana. Lau kama ikishindikana basi utajaribu, lakini vinginevyo you have to pass. Lazima upasie mwenzako aliye katika nafasi nzuri sana ili afanye hilo jaribio la kupiga. Ndio maana unakuta Yanga imeupiga mwingi sana dhidi ya Azam, lakini mashuti mechi nzima mashuti hayo 10 tu. Maana wangekuwa wanapiga ovyo ovyo wangepiga mashuti mengi zaidi. 10, halafu kati ya hayo asilimia 90 kama nilivyotoka kuelezea, wakafunga mabao mangapi? Mawili, sio? 2-1. Ambayo nadhani hapa ndo sehemu pekee, kwa sababu maeneo mengine alichokifanya Miloud ni kuendeleza kile kizuri ambacho watangulizi wake walikifanya. Msimu uliopita kwa mfano, Miguel Gamondi mechi ya 25 Yanga ilikuwa imeruhusu mabao 12. Yeye hivi sasa Yanga imeruhusu mabao 10. Lakini hizo credit, sifa hii huwezi kumpa Miloud peke yake. Mabao 10 yale yanatokana na mchanganyiko wa viwango vya ufanisi vya yeye Miloud, vya Ramovic, vya Gamondi. Umeshaona? Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye maeneo mengi yeye ameendeleza kile kilichopo, lakini kwenye ufanisi eneo la mwisho ndo hapo nimekupa. Lakini jambo lingine labda naweza kusema amekuwa jasiri katika kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao hawachezi mara kwa mara. Leo hii unaona kwa mfano katika mechi dhidi ya Azam kuna wachezaji ambao walianza ambao wengine walikuwa hawapati nafasi hivi karibuni. Tunakumbuka vizuri beki mbili alianza nani? Kibwana Shomari, si ndio? Yaani huo mfano tu mmoja hapo, Kibwana Shomari. Lakini Clatous Chota Chama alianza kwenye mechi hii.
Anza.
Lakini hata mechi ya nyuma yake wapo ambao walicheza mpaka Jonas Mkude Nungunungu alikuja kuingia, lakini wanacheza sasa hivi kwa tofauti tofauti. Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wakati fulani hivi ilikuwa kama cheza yake ya kuvizia vizia kama ilivyo na wengineo wengi. Hivi sasa amekuwa jasiri mwalimu Hamdi Miloud kulingana na mwenendo wa mechi, kulingana na kujiamini kwake, wachezaji wanapata nafasi zaidi nilichokiona kwa hivi karibuni chini yake. Ameshadaka Komeni, ameshadaka Abu Twalibu Msheli. Siku za nyuma hata pale ambapo ukiondoa sababu za majeraha na nini, mechi nyingi ilikuwa ni Djigui Diarra, Djigui Diarra, Djigui Diarra, wakati mwingine mpaka za ndondo Djigui Diarra. Lakini sasa hivi kuna baadhi ya mechi wanapata wengine, na ndio maana unaona mpaka Msheli mpaka Komeni wanapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo unapozungumzia tofauti sioni kubwa sana ukiondoa zile small small details, vitaarifa vidogodogo, ikiwamo hii ya namna ya kushuti wanapofika katika eneo la mwisho.
Yes, kulikuwa na pira Gamondi, Gusa Chete ndio kwao na saizi Miloud. Japo tulikuwa tujajua atampa ni picha gani kwenye uwanja. Labda kwa upande wako nadhani yupi angekuwepo hadi hivi sasa tungetaraji kuona Yanga ambayo pengine ingefunga zaidi magoli haya?
Itakuwa ni ukatili, itakuwa si haki kuhukumu chochote kuhusiana na hilo, kwa sababu ligi haijaisha. Tusimalize maneno hapa. Mechi tano zimebaki Yanga wakipigwa zote. Mechi tano zimebaki Yanga wakishinda 8-0 8-0 8-0, wakafunga goli 40 katika mechi tano, tutakuja kuzungumza lipi? Tusiwe watabiri. Ligi haijaisha. Umeshaona? Wanaweza wakavurunda hapa afu bingwa asiwe Yanga, wakati makocha wengine hao Gamondi amechukua ubingwa, Nabi amechukua ubingwa. Kwa hiyo ni mapema mno, mechi ziko 25, lakini so far so good kwa Yanga katika safari yao ya kutetea ubingwa wa 4 mfululizo na performance ya kiwango cha juu cha asilimia 89.33 ambacho kinazidi viwango vya ufanisi katika ligi 10 bora zote barani Afrika kwa sasa. Kwenye ligi zao hakuna timu ina ufanisi wake, performance kwenye ligi zao zinafikia kiwango hiki walichofikia Yanga. Yaani hapa nazungumzia ligi na sio 10 tu, ligi zote barani Afrika katika mashirikisho wanachama takriban 54. Kwenye ligi zao hakuna timu ambayo ufanisi wake upo wa asilimia 89.33 kama Yanga barani Afrika kwenye CAF. Lakini pia nenda mashirikisho mengine yote duniani kwenye ligi bora bora zile 5-5. Kwa duniani huko nazungumzia ligi 5-5 bora, nazungumzia AFC Asia, ligi 5 bora. Hapa nazungumzia ligi kama ya Korea Kusini, ligi kama Saudi Arabia, ligi kama ya Irani, Uzbekistan. Hakuna ambako kwenye ligi 5 bora zile kuna timu ina ufanisi wa kama Yanga asilimia 89. Hiyo ni Asia AFC. Nenda Ulaya UEFA katika ligi 5 bora. Hapo nazungumzia ligi kuu ya Italia, ligi kuu ya England, ligi kuu ya Spain, ligi kuu ya Ujerumani, ligi kuu ya Ufaransa. Hakuna timu kwenye zile ligi 5 bora ambayo ufanisi wake unafikia kiwango cha asilimia 89.33 walionao Yanga hivi sasa kwa mechi 25. Nenda OFC Oceania. Hakuna timu kwenye ligi 5 bora za Oceania, ligi kuu ya visiwa vya Solomon, ligi kuu ya visiwa ya Vanuatu, ligi kuu ya Fiji, ligi kuu ya New Caledonia, hakuna ambako kuna timu ina ufanisi wake kama huu wa Yanga uliopo hivi sasa. Lakini ukienda CONCACAF, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu kule ambako ni Amerika ya Kati, Kaskazini na Karibeani, hakuna timu ufanisi wake kwenye ligi 5 bora. Hapa nazungumzia nchi za Marekani, Mexico, Nicaragua, Honduras, 5. Hakuna ambayo ufanisi wake ni asilimia 89.5 kwenye ligi zao. Nazungumzia kwenye ligi zao msisitizo. Lakini ukienda kule CONMEBOL, ligi kwenye, namaanisha shirikisho la mpira wa miguu Amerika ya Kusini, ambako kuna nchi kama za Brazil, Colombia, nchi kama Argentina, lakini nchi kama Ecuador, hakuna ambako kuna timu performance yake, ufanisi wake kwenye ligi 5 bora za CONMEBOL Amerika ya Kusini, ufanisi wake ni asilimia 89.33. Kwa hiyo Yanga wako kwenye nendo mzuri, lakini ligi haijaisha. Ufanisi huu unaweza ukaporomoka kulingana na performance, ufanisi wao katika hizi mechi 5 zilizobaki, hesabu zitakataa. Lakini pia inaweza ikapanda zaidi endapo ufanisi wake utaimarika zaidi katika mechi 5 zilizopita kwa kufanya vizuri zaidi. Mwenendo mzuri, lakini mpaka ligi ikamilike ndipo unaanza kuhukumu sasa kwamba Miloud yeye amefanya hivi, angekuwa Gamondi kwa mwenendo wake ingekuwa hivi, lakini Ramovic ingekuwa hivi.
Huu sio wakati sahihi mpaka ligi ikamilike.
Hapo kaka, mimi nimeshiba vizuri kabisa.
Bila shaka na watazamaji wako wa J&R Mtita, rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Michezo.
Shukran jazila.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.